Hatimaye ni sehemu 22 hapa inazidi kuweza kusonga mbele, wanaita Bad Guys. Twende sambamba zaidi na mkali huyu hapa, unaweza kumuita The Great Empire Entertainment. Mambo anapatikana pale Arusha, stendi ndogo ya VAC. Room namba 115. Ni muuzaji wa movie na zote original na zile ambazo zimeweza kutiwa maneno ya Kiswahili na madiji wakali kutoka TZ. Single movies zinapatikana, series za kijanja, katuni kwa ajili ya watoto na mambo mengine kibao kadha wa kadha. Huyu ni mkali wa kuweza kumsaka. Huduma zake zinapatikana kila siku kuanzia siku ya Jumatatu na kuendelea. Wanamuita The Great Empire Entertainment na bare mjini kwa kazi wote wa A Town City. Bad Guys hii hapa inazidi kusonga mbele katika sehemu 22. Twende sambamba bila kupoteza time.
Tell 'em what's my name. And you know
Hii hapa 22 Bad Guys, na hapa tunazungumzia siri, secret. Sasa plani ni ipi? Walikuja hotelini hapa ama bar. Hem alichukuliwa hapa. Wamefika, hakuna kitu.
ไม่มีร่องรอยอะไรเลย
Hakuna alama yote wala CCTV footage zote zimefutwa.
มีแค่คนในเท่านั้นแหละ
Watu wa ndani ndio walikuwa wakiweza kujua hatua za Hem. Hawakutaka kutambulika, si ndio? Ndio maana footage zote zimefutwa, hakuna alama iliweza kuachwa. Mambo kadhaa mtaalamu anayajua Yaki, na alianza kutoa maelezo.
ไอ้สิงห์
Kuna mtu anaitwa Singh anaongoza eneo la Yaowata.
ไอ้ผู้คุมบ่อน
Puya anaongoza eneo la Nong Kiam, ana den kule, wanamwita Pu.
ส่วนไอ้
Alafu kuna Don ambaye anamiliki den zote za Taopon, eneo la Taopon area. Hao wanaharamu watatu hawana furaha kuweza kumlipa Him.
เป็นเบอร์หนึ่ง
Kama kuna mtu yote ambaye anahitaji kuweza kumrisi Him, ni mmoja kati ya hao watatu.
ไอ้ยักษ์ มึงเป็นอะไร
Hey Yak, kama jambo baya likiweza kutokea kwa Him, unafikiri nani atakuwa ameweza kumfanyia ubaya huo kati ya hao watatu? Mara mlango unafunguliwa. Hey! Nyie wapuuzi mnafanya nini hapa? Kwa hiyo kuna watu watatu ambaye hawapendi kumlipa Hem ambaye ndo kama kiongozi wao. Yak. Hao ni vijana wa Hem. Na wanajua Yak ni mkono wa kulia wa Hem. Kama Hem hayupo, Yak ndo bosi wao. Ni torati na hawakuwa na taarifa kwamba wangemkuta Yak hapa. Na hawajui bosi uko wapi. Walimpa heshima.
ขอโทษครับพี่ ไม่ได้
Samani, tumeshindwa kuweza kuweka umakini na misehemu.
ยักษ์สั่งไม่ได้
Tuambie ni kipi tuweze kufanya Yak. Tunasubiria amri yako.
พวกมึงเตรียมของให้พร้อม
Nenda kaandae kila kitu na kwenda kuinda wanaharamu walomkamata Him.
ไอ้เหี้ย
Sintoacha. Sawa baba, tupo pamoja. So amekubali kumsaidia, basi watapambana.
Sasa akapewa mpango, waite watu hao wote, waambie Him anataka kuzungumza nao jambo la umuhimu.
ลักไก่มัน
Kuna nafasi ya pekee ya kuweza kujua kuna harufu ya panya.
คนที่ไม่รู้เรื่องก็จะทำ
Wale ambao watakuwa hawajajiingiza ama kuhusiana na hili swala watakuwa kawaida, lakini mtu ambaye atakuwa amehusika na swala la kumteka Him lazima atareact. Sasa hapa tutakaa kwa muda gani?
เสียเวลาชิบหาย
Huyu mtu anapoteza muda wetu bwana. Cha ajabu Yaki ndo anakuja, wanamuuliza Hemu yuko wapi? Don yuko pale, Po yuko pale na Singh ndo huyo hapa. Sasa hapa ni kumtafuta mchawi ni nani aliweza kumkamata Hemu. Yaki anacheka. Kwa hiyo alishaambiwa yapi ya kufanya. Hey Yak, lini umetoka jela?
จากคุกมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
Don anamuuliza.
ทีที่มึงเข้าไป
Ukiingia hapo mastermind
จะลักไก่มัน
lazima ataweza kutumwe kwa hilo swala na anahitaji kuweza kujua utacheza nalo vipi. Yaani mtu anaweza kupanga mipango atamtumu kwamba yeye ndio sababu ya Hemu kutoweka. Nimetoka muda si mrefu na Hemu hajisikii vizuri.
เลยให้กูมาดูแลแทน
Ameniambia mimi niweze kuja hapa na ni jambo zuri kwa kuweza kuuliza. Kuanzia sasa hivi ishi yoyote ambaye inapaswa kuweza kusemwa na Hemu, basi mimi ndiyo nitakaweza kuisema. Yaani nitashughulika na kila kitu. Wakacheka.
มึง
Inabidi uweze kuwaforce kwenye kona.
ไอ้เหมสั่งให้กูมาบอกว่า
Hemu ameniambia niwaambie hivi, kila mmoja atalipa kwa 10%. Hakuna cha 10% siwezi kulipa. Mwambie bosi wako asitaki kuweza kuchukua faida kwetu. Doni akaanza kupiga kelele. Unasemaje? Nimekuambia silipi.
ไม่จ่ายใช่ไหม
Ulipi? Piga kibao. Bomba zikamfuata wewe. Unafikiri wewe ni nani hapa? Unataka kunishambulia? Piga risasi. Nyie watu wote kweni wapole, acheni kufanya mambo ya kipumbavu. Fanyeni kama Himu alivyoweza kusema. Wewe ni makalioni, ni mpumbavu kanipiga. Huyu anamwakilisha Himu. Inatosha, inatosha, watu wote kaeni chini. Singh akaongea kwa ustaarabu sana. Oya, mleteni yake kinywaji. Akimtetea anasema huyu anamwakilisha Himu. Msikilizeni kwa yote anaweza kuyasema. Yake anasikilizia tu. Kaeni chini, kweni wapole. Singh akawa mkali. Anasema mmoja ambaye atakuwa ameweza kuathirika lazima ataleta fujo.
ส่วนคนที่
Lakini mmoja ambaye ana sleeve
เพราะมันคิดว่ามัน
kwenye mfuko wake atatulia na akiona ameshaweza control kila kitu. Yaani yule mtu ambaye anamiliki mtu unaweza kumtafuta, hatakuwa na pressure yote, atakuwa mtulivu. Sasa wanaamini Singh. Hauna haja ya kuweza kunisindikiza na kunitoa nje. Nitakwenda mwenyewe tu hapa. Hakuna mtu atakayeweza kuniumiza hapa. Singh anajiamini, hajaja na bodyguard yote.
มั่นใจ
Lakini sina uhakika ile swala. Huenda ukakamatwa na mlinzi. Una maana gani?
ไอ้เหม
Himu aliniambia tu hivyo. Na kingine, vipi kuhusiana na yule mwanaharamu wanamuita X leo hajakusindikiza wewe?
ไอ้เหี้ย
Si ndio mlinzi wako?
มีหรือกูเลี้ยงคน
Yule ni mtu na sio mbwa. Sio kila siku atanifuata mimi. Yuko na biashara zake. Vipi kuhusiana na yeye? Mbona hujamsindikiza bosi wako? Kwa nini? Ona huyu anafahamu ukweli kuhusiana na Hemu. Kwa nini anajiamini namna hii? Hata walinzi hataki. Mlinzi wake mkubwa anamuita X. Na X ni mmoja kati ya watu walioweza kumkamata Hemu.
เฮ้ยยักษ์ สวยอ่ะ
Hey Yak, nafikiri wanaharamu wameleta machafuko ya kutisha leo, ila achana nao. Kila mwisho wa mwezi njoo na mimi nitakupatia pesa yako kwa 10%. Usisahau, mwambie bosi wako
กูอยากเลี้ยง
nahitaji kuweza kukutana naye na kuweza kunywa naye pia.
เฮ้ยไป
Oya, tuondokeni. Yake alimcheki umbwa. Kaona hamna noma. Ushahidi si hamna. Poa. Wanafuatilia mdogo mdogo. Lakini muhusika na utekaji wa Hem ni Singh. Vipi, umepata chochote? Naambia hapana, sijapata chochote. Nimekutana na pesa na agreement za mkopo. Hilo sio na wasiwasi.
เดี๋ยวผมจะเคสให้เหม
Nitamfanya mtu huyu aweze kunijibu tena kwa wakati.
เอง
Yaani atamfanya him aongee vizuri. Kuna kitu ambacho nakihitaji. Kwa sasa niko na askari polisi, nipo na wanasiasa
นักธุรกิจ ทุกสิ่งทุก
na wafanya biashara pia. Kwa hiyo kila kitu kitakuwa kwenye mikono yangu. Ndivyo Singh anavyosema. Huyu ndio X. Sawa. Him amekamatwa. Him kuna tape moja anayo. Wanaita blackmail tape. Amehifadhi naye anajua jinsi gani ya kuweza kuitumia. Him, nakuuliza vizuri.
ดีนะเทปแบล็กเมย์อยู่ใน
Blackmail tape ipo kwenye safe. Siwezi kukuambia.
มึงบอกรหัส อะไร บอกกูมา กูไม่บอก
Niambie passcode. Nini? Niambie. Sikwambii. Limpa. Blackmail tape inaweza kuhusika na masuala ya ulaji wa rushwa kwa askari polisi. Nimekuuliza vizuri, niambie passcode iko wapi? Sijui. Kichapo. Nataka kuniambia?
ว่าไง
Ongea. Namba za siri ataje. Funguliwe. Blackmail tape inahitajika. Alimpiga sana mpaka akakata moto, lakini hajaongea kitu. Inspector, kama watu wao wakiweza kupata kile ambacho wanakitaka kwa Hem, Hem atakuwa kwenye hatari kubwa zaidi.
งั้นเอางี้
Tufanye hivi, inabidi tuweze kutengana.
ไอ้สิงห์ ไป
Mimi nakwenda kumuona Singh. Kutengana itakuwa ni hatari kubwa.
แล้วมึงจะให้กูทำไง
Sasa unataka mimi niweze kufanya nini? Kwa sababu kama una mashaka na Singh ndio hakuweza kudeny. Basi alimwambia inspector, inabidi uweze kuwa makini huko unapokwenda kuonana na Singh. Kwa hiyo atengane, wengine waelekea ofisini kule kwa Hem na Pitak, yeye anakuja huku kwa Singh ili kumhoji na aweze kumwambia Hem ni sehemu gani alipo. Kama askari wa polisi, kijamaa ana nguvu ya pesa. Wewe unahitaji kuweza kwenda ndani, nitakwenda mwenyewe. Binti akamwambia hapana.
เขาไม่ให้ผู้หญิง
Hawa watu hawaruhusu wanawake ndani.
แล้วไงอะ
Kwa hiyo hii dunia ni ya wanaume tu na sio wanawake.
ว่ะ
Haya, poa, hamna noma. Twende. Nifate. Kutimba ndani, mzee ana furaha na kata kiuno. Walinzi hawapo. Watu wakazama na mashine. Singh ni kucheza tu.
เนี่ยเป็นเพลงโปรด
Anasema ni nyimbo ambayo baba yangu alikuwa akiweza kuipenda.
ฟังตั้งแต่
Nilikuwa naisikiliza toka tumboni kwa mama yangu.
รู้ป่ะ ตอนที่พ่อผมโดน
Unajua nini? Baba yangu alipoweza kupigwa risasi na maofisa, mama yangu alikuwa akiweza kucheza hii nyimbo.
แม่ผมยัง
Nyimbo ni nyimbo nzuri.
ฟันเลย
เหมอยู่ไหน
Hemu iko wapi? Yeah?
มาหาผม
Uko hapa kuniona mimi?
เนี่ยเห็น
Sasa kwa nini unamuulizia Hemu, inspector?
กูรู้นะว่ามึงกำลังวาง
Najua mpango wako ni upi.
รู้ก็ดีแล้ว
Ni jambo zuri kwa kuweza kujua hilo.
พวกเรากำลังจัดระเบียบภายในกันใหม่ ก็ไม่น่ามายุ่ง
Ila kwa sasa hili swala upaswi kuweza kuliingilia kwa sababu ya mambo ya kuhusu.
นี่เอง มิน่า
Na sasa nimejua ni kwa nini. Nina mashaka kwa nini Hemu ana nguvu ya kutosha.
เขามีสารวัตร ตีนอยู่นี่
Kumbe amekamata miguu yenu na mikono. Na kuuliza Hemu iko wapi? Jamani, huu ni upuuzi.
Yes แค่ Yes แค่ เงินนี่แม่งซื้อได้ทุก
Upuuzi mkubwa. Kweli pesa inawezekana kununua chochote.
สารวัตร เห็นเท่าไหร่
Inspector, chochote ulichokuwa ukiweza kukipata kwa Hemu mimi nitakupatia mara 5. Kajua huyu anajua kweli. Bad Guys inazidi kusonga mbele. Mwisho katika sehemu ya 22, tukutane katika sehemu ya 23. Mambo bado ni mazito. Yaani mtu anajifunza, yani anajifunga mwenyewe. Yaani jibu tosha kwamba Hemu yupo naye yeye. Kama alikuwa akiweza kukulipa, basi mimi nitakulipa mara 5 yake. Jibu tosha kwamba hataki kuweza kusikia mtu anaitwa Hemu. Anataka asimame yeye kwenye nafasi ya Hemu na makusanyo yote yeye ndo alipwe, sio aweze kutoa kwa 10%. Anataka kuwa top ya wengine. 23 yapi yanafuata? Twende sambamba zaidi.